Sasa huyu tushamalizana naye, tumfanyeje?
Salale, mambo yameweza kuchemka upande wa Mombasa. Hii ni baada ya TikToker mmoja ajulikanaye kama Bruce Chawa kuweza kupigwa na hata kuweza kubakwa. Hii imetokea baada ya yeye kuweza kutoa msisimko ama kutoa hadithi ya gavana wa Mombasa. Hii imetokea hivi majuzi, siku tatu aliweza kutoka kwenye mtandao wake na kuweza kutoa hadithi akiweza kumtukana ama akiweza kumwambia gavana wa Mombasa maneno mabaya, akiweza kumwambia mbona vijana hawana kazi, mbona pesa fulani ziliweza kupotea. Ameweza kutoa matamshi haya, aliweza kutoa samahani niwie radhi, aliweza kutoa matamshi haya siku tatu zilizoweza kupita, na baadaye kuweza kutoa, inasemekana kesho jana yake aliweza kutokewa na kikundi ambacho kiliweza kuenda kwake, kikundi cha watu 20 waliweza kuvamia nyumba yake na baadaye kuweza kuingia na kumwamrisha waweze kwenda naye. Watu wale waliweza kujifanya au waliweza kumwambia yeye ni baadhi ya wanapolisi ama DCI walioweza kumchukua, waliotumwa kuweza kumchukua waende wakaweze kuongea na gavana. Hii Bruce Chawa aliweza kutii amri kwa maana walikuwa wamekuja kwa njia nzuri na akaweza kuwasikiza. Hizi ni video ama ni video ambazo kabla aweze kukamatwa alikuwa anaachilia kule kwenye mitandaoni.
Nyinyi mumeanzisha ligi ya kumtukana bwanake Mama Zamzam. Sisi pia kama machawa na madai hado Mama County tukimtukana huyo mke wa Abdullswamad mtasikia raha. Manake Zamzam ndio kwenye kiti. Mnamwataka Zamzam na mnamwataka bwanake. Sisi tukiwajibu hatumtaji mke wa Abdullswamad wala hatumtaji mamake Abdullswamad, Mama Nasir. Lakini hii tabia hii venye mmeanza hivi juzi, mmeanza kumtaja Baba Razia, Baba County, mnamtukana matusi ya kila aina. Sisi pia tutamtukana huyo mke wa Abdullswamad na huyo mamake Abdullswamad tutamtukana, familia yake pia tutaitukana. Mkimwaga unga tunamwaga sima, mkimwaga mboga tunamwaga unga. Hamwezi kumtukana baba bwanake Mama County na yeye siye kwenye hayuko kwenye uongozi, hata kisa na mkasa watembea na mke wake na kumsupport, mnamtukana. Tutamtukana pia Mama Nasiri na tutamtukana mke wa Abdullswamad. Twajua mambo yao machafu machafu, biashara zao mbovu mbovu, twazijua, tutazianika. Take us where you want to take us. Niliwaambia hamtamtaja Mama County nikiwa hai, ombeni nife. Na sisi leo niko na siku nyingi za kuishi, kuwasumbua, kuwasemesha na kumdefend my women.
Asilokuwa akijua ni kwamba gavana alikuwa anatazama akiwa na darubini. Bruce Chawa aliweza kuendewa kwake. Hii ni baada ya kuachilia hii hadithi kwenye mitandao. Aliweza kuendewa kwake jana na kuweza kuumizwa. Inasemekana aliendewa na vijana zaidi ya 20 na kuweza kumbeba na baadaye kwenda kumpiga vita vita vikali, ambapo anasema aliweza kuwekwa na gunia, aliweza kurushiwa gunia na baadaye kufungwa mikono na baadaye wakaweza kumpiga na baadaye kuweza hata kumnajisi. Iliweza kumfanya apoteze fahamu na kuweza kuanguka. Anasema kwamba alikuwa amewacha simu yake na sister yake ama na dadake, na hapo ndipo dadake aliweza kunotify ama aliweza kuambia watu kwenye mitandao kwamba Bruce Chawa ameweza kufumaniwa na ameweza kuchukuliwa na vijana ambao waliweza kujiita wanapolisi, ambapo Bruce anaweza kusema aliweza kuwajua, kwani wengine ni watu ambao wanafanya kazi kwenye mbwa ndani huko Mombasa. Hiki ni kisa ambacho kinaweza kusitikiza zaidi na zaidi, maana huu ni kijana mdogo ambaye anaweza ama anajaribu kujieleza na Maoni yake kuhusu governor. Kwa maana ukisikiza vizuri alikuwa analilia mambo ya basari, mambo ya kazi mtaani na mambo ya vijana kuandikwa na mambo pia ya pesa vile inavyoweza inatumika na governor wa Mombasa. Ni kisa ambacho kimesitikiza na kuweza kumuita mkubwa wa human right upande wa Mombasa kuweza kumtetea Bruce. Imewezekana ni kisa ambacho kinaumiza, kisa ambacho hakipendezi, yani kisa hakina furaha. Tunamuombea apone haraka Bruce Chawa, huku wana DCI ama polisi wakiweza kuchunguza kisa kile cha Bruce. Na haya ndio maneno yake ambayo alikuwa anasema akilipokuwa hospitalini akihojiwa pale na wanahabari. Ni kisa ambacho kinaumiza zaidi na zaidi, ukikumbuka ni kijana mdogo tu aliyepata umaarufu pale kwenye mitandaoni. Tumsikize kwenye maneno yake ya mwisho akiweza kuongea.
Vile nyinyi mnavotumwa, mnahongwa, mnalipwa mtukane watu, sio sisi wenyewe tunavotumwa. Maana sisi nyinyi mkiongea hamujatumwa. Oh, Mama Zamzam sijui nini, hafanyi kazi, anadhulumu watoto wa watu, hamujatumwa. Huwa mmejituma. So sisi tukijituma mwasema tumetumwa. Kama nyinyi mwatumwa mje mumtukane Mama Zamzam, sisi hatutumwi kuwajibu. Mimi najituma kuwajibu kwa maono yangu, kupenda kwangu, kwa nguvu zangu, kwa akili yangu, situmwi na mtu.
Usisahau kusubscribe, like, comment na utoe maoni yako. Asante kwa kutupiga jeki kwa mengi na mengineo.
Na hakuna mtu anayefanya kwa ofisi ama mtu karibu na Zamzam.